Nimefika na ni katika gatuzi la Mombasa, lakini labda kwa faida ya mtazamaji ningependa kujua unaitwa nani na unawakilisha organization gani?
Kwa majina naitwa Francis Auma, mimi ni ofisa wa dharura shirika la Muhuri. Muhuri ni Muslim for Human Rights, ni shirika lisilo la serikali, ni shirika ambalo inashughulika na masuala za haki za kibinadamu pwani ya Kenya, Garissa na Kenya kwa ujumla.
Labda kwa muktasari tu ningependa kujua kwa mtazamo wako, msongo wa mawazo mwambao wa pwani umekuwaje?
Naam, kwa hakika msongo wa mawazo ni jambo ambalo imeleta dhiki sana kwa familia na jamii kwa ujumla, hususan pwani ya Kenya. Tumekuwa na shida nyingi sana kwa watu ambao wameathirika. Kumekuwa na mambo mengi. Kwa kifupi, mpaka wa leo hatuna raha. Imezua mambo mengi ambayo si mazuri. Watu wamesongwa na mawazo na imeleta shida kwa jamii. Mpaka leo imekuwa ni kama watu matumatu, wanatengwa, wanabaguliwa, na vile vile jamii hawana uweledi ama hawana expertise ya kujua huyu mtu anaugua, huyu depression imemchapa ama ni mtu aina gani. Kwa kifupi, wa pwani ya Kenya watu hawaelewi masuala haya, na imekuwa ni shida moja kwa moja kutoka kwa jamii na mpaka sisi mashirika ambao tunatetea haki za kibinadamu.
Labda kwa heshima yako, kama unaweza nihadisia vile visa ambavyo umevipokea kama ofisi ya Muhuri.
Naam, sisi kila mwaka tunajaribu kukutana na kila aina ya watu, maanake kazi yetu ni kusaidia jamii, umma, masuala ya kutetea haki za kibinadamu, na watu wanakuja hapa kwa malengo mbalimbali. Watu wamekuja, wengine waligongwa na gari na familia zao, watu wamekufa, wengine wamekuja hapa vijana wao wameingilia mihadarati, wanakunywa songa na mwena, mratina, mchuchula, wanakula mogoka, wanavuta bangi, na vile vile wengine wamekuja kwa masuala ya kudhulumiwa na polisi. Sasa tunapata kila aina ya watu, na wengi baadaye wasipopata faida ama wasiposaidika wanaingiliwa na msongo wa mawazo. Kwa hivyo kwa jumla kwa wiki sisi tunapata watu kama 15 ambao ukiangalia ni watu ambao wako sawa upande wa msongo wa mawazo. Lakini sisi kazi yetu kila kukicha, walking client, watu wanakuja kwa wiki, tunaweza attend kama watu 50 kwa siku ambao wanakuja kutoka kutafuta ushauri. Lakini kati ya 50 kama utapata kwa wiki, watu 15 hapa utapata watu hawako sawa kwa msongo wa mawazo. Mfano, umeona jamaa amekuja hapa, namuuliza kaka brother, kwa nini wewe unakuja bila taarifa? Tuko na shughuli mingi. Lakini ukimwangalia yule ana shida, manake kila kukicha asubuhi yeye ni kurauka kwa ofisi yangu, na unapata ni mtu ambaye anatokwa na anafikiria mambo mengi. Unapata mtu ambaye ana raha, unapata mtu amekasirika, mtu ajui atafanya nini, na ukiangalia vizuri, ingawa tuna expertise, lakini utaona huyu ana msongo wa mawazo.
Lakini kwa mtazamo wako ukiangalia vizuri, ni idadi gani kubwa ambayo mnapokea ukijaribu kuzingatia jinsia?
Jinsia, idadi kubwa ambao wanaugua ama wana masuala haya ya msongo wa mawazo ni kina mama. Kina mama na watoto wa kike. Unapata wengi wamechapwa na janga hili, wengi sana ni kina mama.
Na Bwana Auma, ningependa kujua pia, ukiangalia vizuri unapata kama subsidy ya unga ilitolewa na serikali, vile vile subsidy ya mafuta ama petroli pia ikatolewa. Vile vile ukiangalia kwa undani unapata kama kazi mtaani haipo kwa vijana, na vijana wana dhiki na wengi wana majungu za hapa na pale. Ningependa kujua ukiangalia hiyo hali ya hizo subsidies kutolewa pia inaweza kuwa inachangia katika ile hali ya watu kuwa na msongo wa mawazo humu nchini, haswa mwambao wa pwani.
Naam, kwa hakika kumekuwa na hekaheka katika nchi yetu ya Kenya masuala ya kisiasa. Maanake siasa imekuwa ni siasa za uzi sindano, kushona na kufumua. Siasa yake miale, mnyonge mnyongeni, na unapata mambo mengi tangu hata serikali ya Ruto kuingia, umeona vile mambo mengi hayapitiki. Mafuta sasa ilipanda, vyakula vimepanda, hali ya uchumi mgumu, na watu wanaona kama wame lose hope. Kwa hivyo serikali pia inachangia pakubwa, wasipo regulate masuala ya kiuchumi na kuangalia mwananchi yuko sawa, masuala haya yatajitokeza. Maanake kila kukicha mtu anakaa mchana mzima mtu hajakula, mtu anakaa mchana mzima hana kazi, kazi kwa vijana hakuna. Mtu itabidi sasa aingilie masuala ya kula mogoka, mtu ataingilia masuala ya kuvuta bangi, mtu ataingilia masuala ya kunywa tembo haramu, atakunywa mchuchula, songa na mwena, mnazi, mbangara, Atakunywa busaa, atakunywa, atachanganya, atajidunga sindano, atakula tap tap. Kwa hivyo unapata yote mwisho wake itaingilia pale pale kwa msongo wa mawazo. Mtu itabidi amechapa, mtu itabidi amepata shida, mpaka mwisho hakuna njia nyingine, inakuwa ni ugonjwa sasa wa akili. Naam.
Na ningependa kujua pia huwa unahisije pale ambapo unasikia kijana amejitia kitanzi ama wapenzi wameuana?
Licha ya vijana kujitia kitanzi ama wapenzi wameuana, mi naona si jambo la kawaida, kwa sababu hivi sasa tunavyoongea Mombasa peke yake, area ya Kisauni, kufikia jana, kipindi cha muda wa mwezi mmoja, tumepokea pale mochwari, nikienda kufanya kazi yangu mambo ya investigation, maiti 20, watu kuchomwa. Hawa ni watu ambao hawajakufa tu kawaida, watu kuchomana. Unapata vijana mwizi mwizi, huyo huyo huyo, mshike mshike, mpatae, anatiwa moto. Kwa hivyo hii pia inachangia pakubwa, inaonyesha kuwa licha ya watu kujinyonga ambao ni kimya kimya na hii publicly kujua watu wangapi wamejinyonga, lakini ukienda pale morgue, ukienda pale mochwari wakati hekaheka kati zetu, utaona watu wengi wanaanza, watu wanauana kiholela holela. Na ukiangalia si jambo la kawaida. Kwa nini wewe mchome mwenzako? Ndio ni mwizi, si tuko na mahakama, tuko na polisi, kwa nini umchome mwenzako? Kwa hivyo pia hapa tumeona community, jamii imechange, watu wamechapwa na masuala ya msongo wa mawazo, watu wamekuwa na shida mentally. Sasa unapata kitu kidogo ina trigger na their trigger api kuchoma. Unapata mtu anamchoma mwenzake, anampiga matofali. Kwa hivyo ni jambo ambalo linatusumbua kwa sasa, na ukiangalia pia a lot, kuna masuala ya insecurity katika mji wetu wa Pwani. Kuna insecurity na vijana pia ni rahisi sana kuwabeba, kuwapeleka kuingia katika itikadi kali. Vijana wamesafiri wengi, wameenda kuingia Al-Shabaab. Vijana wamesafiri wengi, wanaenda nje, hakuna makazi, na ukienda nje kule hujui unapatana na nani. Kuna masuala ya trafficking in person, yote yanachangia familia kuwa na masuala ya msongo wa mawazo, na jamii imekuwa imechoka, jamii iko saturated na masuala haya. Kwa hivyo mpate mpatae, hatuna amani kwa sababu serikali hivi sasa hawaelewi vile mambo yalivyo, lakini msongo wa mawazo imechangia pakubwa kulingana na vile uchumi ulivyo na kulingana vile hali halisi ilivyo. Kuna shida jamhuri yetu ya Kenya, hususan pwani ya Kenya. Vijana licha ya kujiua na kusema kuwa na commit suicide, sasa imekuwa jamii wanawachoma watu, wako na hasira, people are bitter. Kuna shida katika jamii yetu.
Nini ni vyanzo vya visa kama hivyo?
Yote nitarudia pale pale, hii yote kuangalia vijana wengi saizi wame drop kutoka kwa skuli, vijana wasomi, vijana familia hawezi afford kuwapeleka college wale ambao wamefaulu, na wale ambao wameenda college kusoma hawawezi pata kazi, hakuna makazi, hali ya uchumi mgumu. Unapata madrugs, dawa za kulevya zimeingia kwa wingi sana pwani ya Kenya. Nimesema pale majina nimetaja, kuna songa na mwena, kuna mchuchula, kuna matingasi, kuna bangara, kuna mkoma, name them, kuna mnazi kilalongangari, kuna mogoka, kuna bangi, kuna masindano, marungi yote ni wamoja.
Mirungi.
Sasa unapata watu wanatumia, vijana wanatumia masuala hii mpaka mtu inafika mwisho hata kuoga mtu hataki kuoga, inafika mwisho mwili umeharibika, mtu yeye amekuwa chizi sasa, yeye ni ya mpate mpatae, alala kibarazani na familia ime give up. Kwa hivyo mambo mengi yanachangia ni masuala ya kiuchumi, masuala vile hali halisi na vile vile bad governance. Unaona serikali wako kuna impunity mingi. Hata ukiangalia pia polisi si raia peke yake, hata institution. Ukiangalia mtu ana kazi yake mzuri, mtu anafanya kazi ya halmashauri bandari ya Kenya, lakini mtu amejinyonga. Unapata polisi ako na salary, anafanya, mtu apige mwenzake risasi. Kwa hivyo kuna mambo mengi, kiriba goji goji kiriba. Hii yote ni kutokana na vile hali ilivyo, serikali haijaangalia sana mwananchi hali yake inakuwa namna gani. Uchumi wetu mbaya imechangia pakubwa kwa masuala haya.
Labda tukirudi nyuma kidogo, ningependa kujua ni vigezo vipi ambavyo shirika la Muhuri wamezingatia kuhakikisha kuwa umma ya Wakenya na haswa mwambao wa pwani wamehamasishwa kuhusu maneno ya msongo wa mawazo.
Naam, sisi kama shirika la msingi ni kuwa tusukume serikali. Tuko tayari kwa njia zote, kama kufanya litigation, hata kwenda kotini kuwashurutisha serikali kuweka policy nzuri. Hiyo ni moja, na vile vile check kama opposition imeshindwa, sisi watetezi wa haki za kibinadamu kuangalia kuwa tuko na good governance. Maanake katiba yetu ni nzuri, katiba ikifuatwa kihalisi, ifuatwe vile ilivyo, kihakika masuala haya yataisha. Maanake kutakuwa na utetezi wa haki za kibinadamu, hakuna shida, institution itakuwa strengthened, Kwa hivyo sisi ni kusukuma serikali na vile vile tunaambia umma sio suluhu kula madawa za kulevya, na vile vile tunaweka accountable au anaitwa criminal justice actors, hususan polisi, waangalie kuwa wasikubaliane na masuala ya corruption na kuruhusu madrugs kuingia, wasikubaliane na masuala ya corruption kuchukua pesa. Kama mtu ni mhalifu, mtu ameua, apelekwe koti. Kwa hivyo tunawasukuma hizi institution na kuhakikisha kuwa kutakuwa na balance na watu wajue kuwa 9-10, hata kama kutakuwa na shida ya kiafya na msongo wa kimawazo, tuko na institutions za kwenda, ingawa Kenya tuko na shida kubwa hapa. Katika Kenya nzima ukiangalia vizuri, madaktari ambao wanaweza kufanya masuala ni watu 100 peke yake. Na ukiangalia hospitali hapa pwani ya Kenya, hospitali ni moja ambayo ni Port Reitz, kama mtu yuko pale. Alafu ukiangalia hizi ma prison wapi, kuna shida, hakuna hizi institution ya kuzuia watu kama hawa, kama mtu amechanganyikiwa, mtu counseling na nini, hatuna hizo human resource. Kuna shida sana. Kwa hivyo sisi ni kusukuma na ku make sure tumeweka accountable serikali kuweka in place hizi institution kusaidia masuala haya.
Labda ile hali ya kusukuma serikali wawajibike. Ningependa kujua kwa muktasari tu. Unadhani kuna mchango wa kanisa ama masjid ama vyombo vya habari kuhamasisha umma kuhusu msongo wa mawazo?
Wako na role pia ya kuplay. Naona mara nyingi mtu akilemewa, mtu anakuambia mimi naenda kumuona pasta wangu, mimi naenda kumuona ustadhi, mimi naenda kumuona shehe, na mimi mwingine pia naenda kumuona mganga wangu. Kwa hivyo kwa kihakika kila mtu ana play role yake, lakini expertise ndio hakuna. Unapata sawa, huyu ni pastor, pastor una wafuasi wangapi? Lakini umma ni kubwa na watu wengi wameathirika. Kwa hivyo expertise imelack, but still mie naamini pakubwa kuwa kila mtu ana play role yake. Mtetezi wa haki za kibinadamu kereketwa ana play role yake, ustadhi ana play role yake, but still we need to kuja pamoja, networking, tuangalie ni jinsi gani tunaweza saidia umma kwa masuala haya.
Tukikaribia kukunja jamvi, ningependa kujua ujumbe wako kwa mzazi au hata tineja ambaye amekata tamaa na kupoteza matumaini kwenye maisha.
Naam. Watu huuliza chai hii chai gani? Chai hii ni kahawa ama ni majani? Chai ni chai, iwe ni kahawa iwe ni majani. Tusipoteze matumaini. Sisi wanajamii, sisi walipa ushuru, sisi kama Wakenya, nilinde nikulinde, tuimarishe usalama. Leo ni kwa jirani yako, kesho ni wewe. Kwa hivyo tusaidiane na institution, hususan serikali, lazima wajitokeze kimasumasu, uangalie ni jinsi gani wanaweza weka resources in place kusaidia masuala. Kwa hivyo vijana pale nje, usikate tamaa. Tamaa sio suluhisho. Gari usimpe manamba, atalitosa mtoni. Kwa kifupi, ukikata tamaa utajitosa mtoni, kumaanisha kuwa utaenda jengomeo, utakufa, utajinyonga, utaingilia madawa, utakuwa ni hopeless, utakuwa ni mtu ambaye hauna thamani katika dunia. Kitu muhimu, ukiwa na shida nenda pale unaweza saidia. Njoo kwetu sisi watetezi wa haki za kibinadamu. Nenda kanisani kama ni Mkristo, kama wewe ni Muislamu nenda msikitini, mtafute sheikh, mtafute mtu yeyote ambaye anaweza kusaidia kwa masuala haya. Zungumza, zungumza, hapana kufa kimya kimya, sio kubwa ndani kwa ndani kama bubu. Hapana, tunataka mtu akiwa na shida aongee. Lakini yote 9-10, the buck stop with the government. Lazima wa invest heavily kwa masuala ya kuangalia vijana wamepata kazi, kazi kwa vijana irudi, pesa kwa wazee, ile pesa yao irudi. Maana sasa kama mzee utamnyima pesa yake, hii ndio italeta shida zote hii. Mzee ataona basi mimi sina nguvu tena, iliyobakia mimi ni kujitoa uhai. Kwa hivyo la msingi ni kuwa kujiua ama kujiachilia sio suluhu. Suluhu ni kuwa wewe ujitokeze kimasumasu na uongee masuala haya, na sisi tuko tayari kuangalia ni jinsi gani, hata kama ni referral tukusaidie ili usaidike.
Labda kama unaweza taja yale mashirika ambayo yanaweza msaidia kijana ama mzazi ambaye anayumbayumba kimawazo, mara anaweza pata ushauri na saha.
Naam, kihakika ni wewe pale ulipo, kama uko Garissa, kuna hospitali za umma, hizi ni public hospital. Ukienda pale nina hakika MOH ambaye labda na manage pale, lazima kutakuwa na mtu ambaye ni expert. Ingia pale ulizia. Kuna wazee wa mtaa ambao ndio hawana expertise, lakini still mfuate, atakutuma kwa chifu. Chifu naye pia labda hana expertise, anajua referral, atakutuma labda kwa institution kama zetu. Kwa hivyo kuna Port Reitz hapa Mombasa, kuna sisi watetezi wa haki za kibinadamu, ofisi zetu ziko wazi. Kuna hizi maofisi za gender ambazo zinaangalia masuala ya gender, kuna FIDA, kuna masuala kama Haki Yetu, kuna uraia, kuna kituo cha sheria, hizi upande wa watetezi wa haki za kibinadamu. Lakini vile vile la msingi hii yote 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 yote, narudia, the buck stop with the government. Nenda kwa government institution, hata kama ni mbaya mbaya, ingia police station, bwana, mimi nalemewa kimawazo, mambo yangu hayaendi. Polisi pale kuna gender desk, kuna labda mmoja ana expertise atakurefer, ama uende for counseling, ingawa ni very expensive, Taaluma hii ya counseling ni very expensive. Tuko na makanisa, tuko na mabishop, tuko na mapasta, tuko na mareverend, tuko na watu influential kwa community, kuna MCAs. Kwa hivyo watu wako wengi ambao wanaweza saidia jamii. Ni wewe ujitokeze, uchafute ni pali gani unaweza saidika. Lakini sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu, ofisi zetu ziko wazi wakati wowote. Ukiwa na shida, hata kama tuna hiyo expertise, tutaangalia ni jinsi gani, hata kama ni kurifaa, tutakurifaa ili usaidike.
Kisa cha hivi majuzi ambapo vijana 7 waliuawa katika njia tatanishi maeneo ya Kisauni, wodi ya Mjambere, ikikumbukwa ya kuwa watatu walikuwa wakitoka katika familia moja. Kuna mmoja anaitwa Kahindi Kazungu, mwingine anaitwa Karisa Kazungu, alafu wa mwisho ni Katana Kazungu. Ilikuwaje, shehe?
Naam, kwa hakika hili ni jambo ambalo linatatiza. Hata hivi tunavyoongea kuna mmoja anatolewa leo, na nimesema namba yangu imefika watu 20 waliochomwa, Kisauni ikiongoza. Na hao vijana watatu ni ndugu tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja. Hata jana nimekuwa kwao Bamba kule kwenda kumfariji yule mama na vile vile kumtafutia ushauri na saa mambo ya counseling. Ni kweli walichomwa. Kijana yule mmoja aliingia akikimbizwa na watu wa pikipiki, wale wenzake wakawa wanamtetea, wanajaribu sehemu za Mjambere pale, wanajaribu kuzuia wale wasimchukue, mara wakawapiga, wakawaua, wakawachoma. Na polisi imekuwa na lot of inaction, wanapigiwa simu, bwana umetokea watu, umetokea gengi, wanachomwa watu, polisi hawaji. Kwa hivyo Kisauni tumeona visa hivi vingi, ingawa kuna magengi ambao wanasumbua watu, lakini suluhu si kuua, suluhu si kuchoma, suluhu tuko na sheria nimesema. Kwa hivyo sisi kama shirika tumesukuma serikali, tunataka inquest ifunguliwe, tujue ni kina nani. We should not encourage masuala ya mob injustice. Mtu anaweza kuwa anakuchukia tu akapiga kamsa, mwizi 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 mwizi, ndugu yangu kachomwa, ushafahamu. Na hivi tunavyoongea kuna kijana pia aitwa Lucas Odhiambo ametolewa mbele ya madhabahu kanisani, ametolewa na gengi na wakampiga matofali wakamuua. Kwa hivyo hii yote ni mob injustice, na vile vile inaletwa na hiyo msongo wa mawazo, akili, watu wame give up in life. Mtu akiua anaona raha, kuna joy fulani, anaona kama analipiza, anatoa, na it is very wrong, tunaenda in a wrong direction. Kwa hivyo masuala haya yamezidi na ni jambo ambalo linasikitisha, na Kisauni inaongoza, Likoni, alafu Changamwe, watu kuuana kiholela holela, mtu akishukiwa ni mwizi na uawa. Na hii lazima tusimame sote kidete, tusimame tuangalie ni jinsi gani tunaweza kuokoa jamii, tusiachilie rahisi rahisi. Leo ni wale, kesho ni sisi, na tuki encourage basi tutakuwa hatuna sheria na watu watauana kiholela, watazidi kufa.
Kwa mtazamo wako, utovu wa usalama ndani ya gatuzi la Mombasa, nani wa kulaumiwa na ni pembejeo zipi ambazo serikali ya kaunti inaweza weka kuhakikisha kuwa wakaaji wa sehemu hizi wako salama wa salmin?
Mtu wa kulaumiwa kwa upande wa utovu wa usalama ni serikali kuu. County hawana role yoyote, hao tu ni kucoordinate, lakini hapa tuko na county commissioner, tuko na regional, hao wana represent account, Kenya ni national government, the buck stop with interior ministry, the buck stop with Ruto na serikali yake. Kama kuna utovu wa usalama, government, serikali kuu imefeli, Ruto amefeli. Kwa hivyo yote 9 10 ni polisi waajibike, they should be proactive, sio watu wanapigiwa ndio wanaenda. Polisi hapa intelligence yote ime lack coordination. Hapa kuna shida pakubwa, na wanasiasa pia wanachangia, maanake hawa vijana wakati wa kampeni walitumika sana, walitumika sana kwa masuala ya pressure group, walitumika sana kuleta havoc. Sasa kampeni imeisha, viongozi wamepata viti vyao, hawajali tena. Sasa vijana hawana pale pa kwenda. Mogokaa hakuna anymore, wataka kula mogokaa hauna pesa. Kwa hivyo county government ya Mombasa haiwezi laumiwa per se, but still they have a role to play, lakini the buck stop na national government. Kwa hivyo Abdulswamad na kama atatengeza serikali yake, yeye ni kuhimiza tu tuwe na amani na kuangalia ni jinsi gani anaweza fanya kukiwa na makazi, vijana wachukuliwe makazi, kama kuna space pale, availability ya nini ya inspectorate, vijana wachukuliwe, vijana wafagie mji, vijana waingizwe kwa kazi kama iko kazi, na waangalie investors waje wafanye Mombasa ili vijana wapate kazi. Kwa hivyo vijana wakiwa na kazi kutakuwa na usalama, na isiwe sababu ya kuwa hakuna kazi ndio hakuna usalama. Si ati mtu awe mhalifu auwe ama afanye unyama alafu ndio apatiwe kazi. We don't encourage that. Lazima watu wasome, vijana wa Mombasa wasome, pwani yetu vijana wajitokeze wasome, na mtu kujituma. Si lazima uandikwe kazi tu, wewe mwenyewe unaweza angalia shughuli gani ukaangalia ili ujiweke busy na upate pesa ili kuwe na amani katika mji wetu wa pwani.
Tukitia nukta katika mdahalo huu, ningependa kujua kwa mtazamo wako, kuna vile vigezo ambavyo mmezingatia kama Muhuri kuhakikisha kuwa umma Ya Wakenya na haswa watu katika mwambao wa pwani wamehamasishwa kuepuka maneno ya mob justice?
Tumekuwa na vikao kila kukicha. Saizi tangu tufumiwe hii shirika langu 20, I mean, 1997, ni miaka mingi. Is an institution na ilianza kwa sababu ya Makabombo clashes, kulikuwa na havoc wakati wa kisiasa, watu wanauana na nini. Sasa sisi kila kukicha tuko na maofisa wetu wako nyanjani kuongea na vijana, tuko na miradi ya vijana, tumeweka tournament ya mipira kuwa mobilize, kuwaleta pamoja na kuangalia ni kina nani tunaweza wapeleka wapi wale ambao wamequalify na ku make sure kuwa vijana wako busy. Kwa hivyo Muhuri si Muhuri tu, wala tuna hiyo capacity ya kila kukicha itakuwa sisi ndio tunajaribu. Ni kazi ya serikali inaitwa administrative justice, kama kina machifu wale wazee wa mtaa, kina mama wa mtaa, wote tukiwaita katika baraza, watu wajitokeze kumobilize vijana, tuongee nao na vile vile kuongea na watu kama vile Mombasa Cement na wale ma investors wengine ambao wako tayari kusaidia jamii, si kuwalisha tu, kuwapatia chakula na kuwaacha. Vijana tuangalie environment gani nzuri ya kutengeneza kazi iwe conducive, ndio vijana wafanye kazi, vijana wawe busy. Na si lazima iwe Mombasa tu, unaweza fanya kazi nje. Kuna Qatar, kulikuwa na World Cup inaendelea, vijana wengi wameenda. Kuna kule Saudi Arabia, we encourage people to go. Kuna Europe, kuna wapi, vijana wasome. Kuna sasa blue economy hapa, vijana wajitokeze, mambo hospitality, uchumi uwe mzuri, vijana wafanye kazi, wawe na pesa na masuala haya yatapungua. Kwa hivyo tukiwa na uchumi mzuri, tukiwa na makazi, tutakuwa na mazingira mazuri, tutakuwa na usalama katika mji wetu wa Pwani na katika nyanja yote ya Pwani.
Nimeshukuru sana kwa ujio wako na kwa mchango wako, na ningependa kukuhimiza kuwa uendelee na moyo huo huo.
Naam, shukran jazila. Pia mimi nashukuru Habari 254. Wakati wowote muwe huru bana, kama mnataka issue yoyote we can discuss kusaidia umma, sisi tuko tayari. Shukran jazila.
Panapo majali, panapo majaliwa.
Shukran jazila, asante sana. Mungu awaweke bana.
Asante sana. Pia wewe, na wewe pia.
Karibuni. Asante sana.